Prezo ndo amekuwa pillar ya hii CHAN.
Anakuja tu anawatia morali.
Kitita mkononi.
Ha, ha, kitita mkononi. Full full.
Sasa cash.
Cash.
Prezo used to pop in anytime. Sikudanganyi. Ati kesho ni game. Unaweza kuwa mmekaa hivi mnapiga breakfast. Ndio huyu.
Bahati alileta ile yake mita.
Bahati mdomo tu. Bahati mdomo tu.
Mdomo tu. Hakuwahi kuleta mpaka leo.
Bahati anatafuta kiki na timu ya taifa. Alex, ukiona mtu anaita mali job, that means kuna kitu anapata kutoka hiyo sehemu.
It's true.
So usicheze na kazi ya mtu. Tanzania wanapenda ligi yao sana.
Na wanakuja uwanjani katika mechi za ligi yao.
Wanakuja uwanjani. Yes. But kile wanatushindia ni marketing.
Oh, marketing.
They know how to market their league. Kuna watu wawili watatu nimeona ambao tulikuwa nao shuleni.
Yeah. Wameshika vitu mpya.
Alisema, matatu kila saa tunapanga laini, haiwezekani.
Sema haiwezekani. Na niko na kitu.
But ni poa, ni poa because at the end of the day pia usitafute alafu tena ukazikwa ukabakisha duniani.
Yeah. Yeah. Unajua?
So mbaya.
Bwana. What's up, ladies and gentlemen, boys and girls? Thank you once again kwa kujiunga na AMTV, the fastest growing podcast in the 254. Mimi ni chairman wako naitwa Alex Mwakideu. Thank you so much for all the amazing comments coming through katika all social media platforms, katika YouTube channel. Thank you for watching. Thank you for sharing. Thank you for subscribing. Thank you so much pia for pressing that notification button. Na kama bado hauja subscribe, because naangalia kwa hizi zinaitwa analytics, zinaitwa analytics. Naangalia pale sometimes naona there's a huge number ya watu wana view na hawaja subscribe. Mbona hau subscribe? Mbona hau subscribe? Una view na hau subscribe. As in almost 90% of the people who are viewing AMTV hawaja subscribe. Tafadhali kama unaweza, it's just one button away. Subscribe pale ndio ikwende mbio mbio, ndio tufike pale kwa so. Tukifika kwa so ndo pale tunapewa silver angoa silver, si ndio? Ni hapo kwa so 100,000 eh? Tupewe hiyo kitu bwana, hata sisi tusikie raha, tujisikie ni kama Wakenya wengine ambao wanafanya vizuri katika podcast tena kwa mpigo zaidi. Now today, hey, I have been waiting for this opportunity kuvaa tu tracksuit, nivae tu t-shirt, nitulie katika podcast, nikae tu mtu wa sporty sporty, na opportunity imejitokeza because tuko na one of the greatest footballers in the 254 right now. One of the greatest goalkeepers in the 254 right now. Harambee Stars, one and only Farouk Shikalo. Ndani ya nyumba, my brother, thank you so much. It's good to have you.
Asante sana. Good to have you.
Nafurahi sana kukuona mzee.
Asante sana.
Wewe umetulia hivi?
Ndo kawaida yangu, lakini mimi ni mtu wa story story.
Umetulia vizuri, umekaa very humble.
Yes, I'm very humble.
It's good to have you, bro.
Thank you.
Mulileta raha kwa nchi sana bwana.
Tunashukuru because as a Kenyan I can say we were going through a rough patch, especially in terms of politics.
Yeah. Yes.
Lakini after CHAN, everything came back to normal and football unites.
It's true. True.
Yeah.
Chan was Chan bwana. Chan was amazing, bro.
CHAN was amazing.
How did it feel as a goalkeeper ukiwa pale uwanjani, ukiona uwanja umejaa, watu wamevaa jezi ya red na white, red na white. Watu wanaimba kuanzia kipenga kikianza mpaka mwisho, even before kipenga kianza. As a goalkeeper ukiwa umekaa pale nyuma, ulikuwa unasikiaje?
Of course, inaleta goosebumps, and that's the moment you realize you're proud to be a Kenyan. You're proud to wear the Kenyan colors and represent your country.
Yeah. Yeah.
I think I will just give it to the fans. They were amazing.
Yeah.
Walifanya kazi poa kutokea na nadhani tulipambana enough.
Let me ask you, pale kwa before mwende kwa ground, sahii game inakuja, kwa mfano mnacheza against Zambia, ama against Morocco, pale kwa changing room, mnajua uwanja umejaa, mnaambiwa Wakenya wako pale wamejaa, wanangoja.
Yeah.
President Ruto amesema watu wangu msiniangushe, mpige side yenu, mimi napiga side yangu. What was going on pale kwa changing room before the match?
I think hata si kwa changing room, Goosebumps zinaanza wakati coach anataja squad tukiwa camp.
Wakati anatengeneza squad.
Yes.
Eh.
Goosebumps zinaanza wakati coach anatengeza squad because you're like, we were 23 players na coach has to choose the best 11.
Aha. Yeah. Yeah.
Na sio ati kwamba mwingine hawezi, lakini coach anasema hawa ndo wanaturepresent leo.
Yeah. Yeah.
So it gets even more exciting mkiingia study, you put your things, like unaenda kwa nini yako, unaweka vitu zako, then you come out kuangalia grao.
Yeah. Yeah.
Hapo ndo una notice, hey, kumbe Wakenya wamekuja.
Yeah.
So tulikuwa tunatoka, ukiangalia grao watu wamekam.
Yeah.
Unaona, it feels like, unaona, unajichezea, unachezea familia yako, alafu ndo unachezea Kenya.
Yeah.
Because when you're playing for your family, it means you're making them proud and of course you're representing your country.
Mm. Yeah.
There's no better feeling than that one, nakwambia.
Yeah. Ulikuwa na familia yako wanakuja pale kwa ground?
Of course, of course, lazima family wangekuja kusupport because all we do is for family. Family comes first.
Mm.
Family comes first.
So Farouk Shikalo is a married man.
Yes, mi na mke.
Ehe.
Na mke na watoto watatu na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Mmesikia? Mmesikia? Ana mke, ana watu. Wajua ni Mluya. Ukisikia Farouk Shikalo, home ni wapi?
Home.
Mluya naye na mke na watoto ni lazima.
Yes, Home original inatoka mahali inaitwa Kaimosi, nikidhani ni Vihiga County, Kaimosi, Shamakhokho.
Home ni wapi, bro? Ehe. Yeah. Ehe.
Lakini nimenunua mahali inaitwa Matunda on your way to Moi's Bridge. Ndo nimenunua nikajengea madhe, tumesettle huko.
Najua. Ah, ushajengea madhe tayari?
Yes, tayari.
Hiyo ili happen lini?
Hai. Imehappen way back 2018. Sahii tulikuwa tunafanya tu,
Oh, nilikuwa nakujua kama ni pesa ya
tumefanya tu.
nilikuwa nafikiria ni hii pesa ya President William Ruto.
Hii imekuja kufanya zile finishing touches, unajua ile, lakini kitambo kujenga.
Oh, hii ni finishing touches. Oh, kitambo huko, way back in 2018. Wewe mwenyewe ulikuwa ushajijengea?
Yes. No, sijijenga.
Yeah.
Ndo maana nakwambia family comes first, unaona?
Yeah.
Madhe ametulea, amepitia struggles zake.
So mpira inalipa, eh?
Yes, mpira inalipa.
Oh, so ulijengea madhe na mpira tu.
Yes, me I know nothing else. Kitu najua ni ball.
Kitu najua ni ball. There's nothing else Farouk Shikalo anafanya.
Yes, I know. Hakuna.
Ni ball tu.
Yes. Job yangu ni 2 hours, 3 hours nimemaliza.
Unaenda kushika shughuli zingine.
Hakuna kitu ingine mi najua naweza kuambia ati nafanyaga.
Eh.
Job yangu ni 2 hours, 3 hours, tizi max, nimemaliza.
Yeah. So ukiwa shuleni, hii ni kitu ulikuwa nayo from school ama hii ni kitu ilikuja baadaye ukajua, ah, hii ndo njia yangu. Sasa kuanzia saa hii sitaki tena? Did you ever think that utakuja kuwa jamaa wa ball ama ilikuwaje kwaje?
Nikwambie the funny part, wachana hata na shule.
Yeah.
Ever since nikiwa mdogo, I knew this is the path I wanted to take.
Yeah. Really?
Yes, from 7, 9 years nilikuwa ninacheza ball.
Okay.
Kukuchekesha ni kwamba 2003 ama na 4 nilivunjika mguu.
Mm. Mm. Okay.
2003, 2004 nilivunjika mguu, nikapelekwa St Mary's Lang'ata, nikaekewa chuma, nikatibiwa.
Okay. Mm. Mm.
Mother hakuwa anataka kusikia story ya ball.
Wow.
Singemwambia anything kuhusu ball.
Mguu gani?
Right? Na mimi ni mrighti. Yes. So nikakaa hosi, hataki kusikia, yani haungemwambia anything.
Mother akasema hii story hataki kusikia tena. Kwa sababu ulivunjika kwa ball.
Yes, nilivunjika kwa ball.
2003, 2004.
Yes.
Mother akasema hii sasa, this is it. I'm done.
Taki kusikia ball, yes. Because she ya mtaani.
Ilikuwa ni game gani? Unaweza kumbuka? O, game ya mtaani.
Game ya mtaani.
Hey, game ya mtaani.
Game ya mtaani.
Akasema hii story usiwahi tena kuingia uwanja wa ball.
Sitaki kusikia tena. So what happened?
Yeah. Yeah.
We imagine nilienda Lang'ata nikakaa wiki 2 na chuma, wakatoa wakaniwekea plaster. Lakini na hiyo plaster yangu bado nilikuwa naenda grao.
Mm. Lakini sio kucheza.
Sasa unaenda unaangalia, unasikia kucheza, lakini una plaster kwa mguu.
Yes. Yeah.
Then after plaster imekuja kutolewa, nilikuwa naenda shule. Nikitoka shule nahepa naenda nacheza cheza ball kidogo. So nilikuwa kila nikikuja ni kiboko napokea. Because kila daily mother anakataa usicheze ball.
Wow. Home. Eh. Yeah.
So nikaendelea hivyo. Then 2007 kulikuwa na academy inaitwa JMJ.
Yeah.
By JMJ.
Inaitwa? JMJ Academy.
Yes, ilikuwa located Kawangware.
Yeah.
Hapo ndo Wanyama ametokea.
Mm.
Nikiwa under 12, Wanyama alikuwa senior team.
Yes.
Yes, hapo ndo Wanyama alianzia journey yake akaenda Belgium.
Yes. Mm.
Nikidhani alicheza Anderlecht na nini hivyo hivyo, lakini sisi tulikuwa under 12. So hapo ndo nilianza kuchukulia football serious.
Mm. Okay.
From there nilikuwa underage, singelipwa. So kulikuwa na kitu inaitwa upkeep. Upkeep badala mi kupewa ni mother alikuwa anapewa. Ndo akaanza kunotice, oh, kumbe hii ball ni poa.
Akaanza, oh, kijana kuna kitu inaingia.
Exactly. So from there ndo akaanza kukua, leo uendi grao, na yeye ndo alikuwa anakataa, unaona? So nikidhani journey yangu ya ball hapo ndo ilianzia. Na nikajua kulikuwa na mzungu mmoja alikuwa anaitwa Jean Marie, ndio alikuwa mwenye hiyo academy. Afu assistant wake alikuwa anaitwa Shaban. So au ndo alinitake juu nilikuwa na ile upuzi ya nacheza ndani narudi nashika, nacheza ndani narudi nashika. But hao ndo waliniambia, this is the direction you take, because waliona potential ndani yangu na wakanambia, hapa hii ndo kitu itakulipa. Na that's why nilistuck kwa goli mpaka sasa niko kwa goli.
When was that? Ulikuwa mwaka gani huo?
Ilikuwa 2007.
2007.
Yes.
Ukasema sasa ni ball.
Yes. Sasa ni kushika.
Ni kushika tu.
Ilikuwa ball.
Ni kushika, focus ni kushika.
Saa ingine focus ni kushika. Hiyo ingine ilikuwaga saa ingine anacheza striker, saa ingine unaona, but hao ndo walinileta focus. Saa hii wewe ni mdeadly kwa kushika. Shika ball itakupeleka mahali.
So from 2007 ukawa ni kushika na kushika na kushika.
Exactly. 2007 hapo sasa nikafocus, wacha nishike goli. Na imelipa.
Na imelipa.
Na imelipa.
Na umejengea mother keja.
Yes.
Kule home. Amefurahia.
Sana.
So first local team ilikuwa ni Tusker ama ilikuwa ni Muhoroni?
No, fast forward to 07, gava ilikuja na kitu inaitwa National Youth Talent Academy. Inaitwa NYTA. So ilikuwa nachagua kwa kila county watu watatu watatu. Nilibahatika kuchaguliwa kwa Nairobi County. Tukaingia academy Kasarani. So hapo Kasarani tukakuja tukakaa 1.5 years. Tukakuja tukagraduate, wakachukua the next lot. Then 2012 mimi nikaenda team, by then ilikuwa inaitwa KRA. Ken Kenyatta ndo alikuwa head coach. Then 2012, the same 2012, hiyo NYTA wakanunua slot ya nationwide. So wakatengeza team kutoka kwa ile academy ya gava. Wakatengeza team.
Yeah, national.
Yes. Nationwide.
All right.
So sahii inaitwa Kenya Sports something, iko Kasarani. But iko funded na Talanta Hela. Yes.
All right.
So after kununua hiyo team ilikuwa sort of family, ni sort of family, wale graduates wa ile academy ndio inafaa wacheze kwa team. So vile mi nilikuwa KRA, wakanitoa KRA, wakanirudisha home Talanta.
Ukarudi Talanta.
Yes, that was 2013 mwezi wa 6. Nilikaa tu hapo miezi 6, nikakuwa spotted na Tusker. Tusker FC. Nikasign Tusker 2013. Nikakaa Tusker 2013, 2014 up to 2015. Nilikaa 2014 na 2015 mpaka mwezi wa 6 Tusker. 2015 nilikuwa nacheza, but Tusker ilikuwa timu kubwa kuniliko. Why am I saying this? I didn't have the experience by then to play at Tusker. Na tulikuwa na the likes of Boniface Oluoch, Duncan na Abawa. Those are top keepers. You cannot compete with them. Being that mi ni kinda, nilikuwa najifunza kutoka kwao. So 2015 nilikuwa napata playing time Tusker, but wakasign Boniface Oluoch akaenda Gor Mahia. Tukabaki na Duncan na Abawa akaenda Ushuru. Ushuru alikuwa amepanda ligi. So mi nikahave coach alivyosign Musalia, mi nikahave kutafuta more playing time. So nikakuwa loaned out wapi? Muhoroni Sugar.
Okay.
Yes.
So that's how Tusker wakakuloan out kwa Muhoroni.
Yes.
All right.
By then nilikuwa naona ni kama this is the end of me. But God ni nani, ana plans zake. That was the start of me because I did so well at Muhoroni. Nikachukua second best keeper kwa Kenyan Premier League. Na by then kulikuwa na awards. By then ball ilikuwa poa. Boniface Oluoch alivyoenda Gor alichukua first best keeper. Mi nikachukua second. So Boni alipewa 500,000, mi nikapewa 300,000. Unaona?
After the league imeend.
Yes, after the league imeend. So nilikaa pale miaka 2.
Muhoroni.
Mwaka na nusu, 2015 kutoka katikati mpaka 2016 mwisho. Then nikakuja Posta Rangers. Posta Rangers nilivyoenda niliambiwa nilikuwa naenda kumreplace Matasi.
Yeah, Matasi. Yeah.
Yes, because 2016 Matasi was the best keeper of the Kenyan Premier League.
Yes.
So nilikuwa naenda hapo because yeye alikuwa amepata offer nje. So nilikuwa naenda kumreplace.
Yes.
Bahati mbaya ama nzuri, deal yake haikuiva. So tukabaki na yeye hapo. Nani anaumia? Ni mimi.
Wewe unaumia. Ai, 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 ai. Manake huwezi mreplace Matasi.
Yes. By then hawezi, there's no way mtu amechukua best keeper last year, alafu unakuja kucompete na yeye na bado unaona, so ikakuwa difficult.
Yeah. Yeah. Au, yeah. Yeah.
2017 sikupata more of playing time, but ilivyoisha nikawaambia kwamba mi nataka kuondoka. Nataka kuondoka, nilikuwa nimepata ofa wapi? Pwani, Bandari.
Bandari.
Yes. Nikatoka nikaenda Bandari.
Yeah.
2018 was a good year to me.
Yeah.
Yeah, because 2018, yes, very good year.
2018. Ukiwa Bandari was a very good year to you.
I did so well. I was the best keeper for Kenyan Premier League. Then akakuja Yanga. Unamjua Yanga?
Nani?
Yanga.
Yanga, eh.
Young Africans wa Tanzania.
Yes.
Wakakuja, walikuwa wanataka tufanye kazi. But by then hawakuwa na pesa enough.
Hakuwa na shilingi.
Hawakuwa na shilingi.
Pesa ya Tanzania haifiki. Hela haifiki bei.
So hawakuwa wanafika bei by then. So nikaamua nimekuwa na mwaka poa hapa.
Yeah.
There's no need I have a rush ati nakimbia natoka naenda, unaona?
Yeah, naenda kwa ligi ya Bongo kule Tanzania.
Yeah. So nikakaa tena 2019 Bandari.
Bandari bado. Okay.
Nikachukua tena best keeper.
Hey, so 2018.
Yes.
So Bandari was a very good time kwako.
Yes. Yes. 20, yes.
Ukachukua best keeper mara mbili.
So that year Kenya had qualified for AFCON. Na of course nilikuwa chosen because national team nimeanza kuitwa since 2015.
Yes.
But mali nilianza kuona kwamba mali nilianza kukua like regular ile kila siku, yani ikiitwa sikosi, ni kutoka 2018, but nimeitwa kutoka 2015.
Yeah. Okay.
So tukaenda tukacheza AFCON Egypt. Tukiwa Egypt, Yanga wakakuja tena, wakaleta contract. This time walikuja vizuri.
Oh. Wakaweka heshima this time.
This time walikuja vizuri, wakaweka hela mezani, nikaridhia.
Yeah.
Though nilikuwa na contract bado Bandari, so wakanegotiate, wakalipa Bandari 2.5 na mimi nikasign, nikachukua yangu, nikaenda Tanzania.
Wakakubuy off ukaenda Tanzania.
Yes.
Tanzania sasa ni mwaka gani unaingia?
Naingia Tanzania season ya 2019 2020.
2019 2020.
Yes.
Let me ask you, because sasa unajua umepiga sana Kenya, ligi ya Kenya na ligi ya Tanzania, naonaga hiyo chocha mtandaoni, between Kenya and Tanzania, unaweza kusema heshima iko wapi in terms of ligi?
Yes. Ndio.
Watu gani wanapenda ligi yao sana
Tanzania wanapenda ligi yao sana.
na wanakuja uwanjani katika mechi za ligi yao?
Wanakuja uwanjani. Yes. But yes, Yanga au Simba.
When Yanga plays, uwanja inakuwaje?
Wacha nikwambie Mwakideu.
Eh.
I believe wewe uko na mtoto labda na miaka 5 na miaka 6 7, si ndio?
Yes.
Huyo mtoto anavyozaliwa Tanzania anajua either yeye ni Simba au Yanga.
Yes. Akizaliwa
Yes. Huyo mtoto anavyoanza kuongea anajua mimi ni Simba au Yanga.
ndio.
They are passionate about their football.
Okay.
Especially the two teams, Simba na Yanga. Au machali, sio ati ligi yetu ni mbaya. Ligi yetu si mbaya. And right now naweza kuambia Kenyan football is heading in the right direction.
Okay.
Sawa?
All right.
But kile wanatushindia ni marketing.
Oh, marketing.
They know how to market their league.
They know how to market their league.
Yes. They know how to package it. Unaona? Mpaka wewe unatamani, nani?
Mpaka sisi tuko huku Kenya tunatamani hizi hadithi za Yanga na Simba.
Yes. Exactly. Yes. They know how to market their league. That is the only difference. But in terms of talent, I feel that we have talent more than them.
Okay.
Mali wanatushindia ni marketing.
Okay.
Yes.
Right. So ukapiga Yanga pale after successfully kushikia Bandari kwa seasons mbili na kuwa the best keeper wa Premier League kwa seasons mbili, wewe ukaenda Yanga pale one season.
Yes. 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 Season mbili, yes. Ah, no. Nilienda Yanga season 2019, 2020, 2020, 2021. Contract yangu ikaisha. Nikatoka hapo, nikaonekana
How was ilikuwaje kule experience yako?
mimi nakwambia
Manake umetoka hapo ukiwa keeper number uno.
yes.
In terms of achievements, si kupata a lot because by then Yanga walikuwa wanajaribu kutengeza timu, kwa hiyo siwezi kuambia tulishinda major trophies. Nilicheza tu like Champions League na Confederation, but we didn't have like major trophies. We didn't win major trophies like league na nini. Tulikuwa tunatengeza timu. But what I gained, I think, is the international experience. Yes. Alafu wale machali, in terms of unveiling yao, I don't think kuna team Kenya nimewaiona ikifanya such things. Shabana wanajaribu kwa sahii, Gor wanajaribu, FC wanajaribu, but in terms of the unveiling, Alex, wewe unajua niliunveiliwa stadi imejaa.
Stadi imejaa.
Stadi Si Nyayo kama Kasarani, stadi ya 60,000 imejaa.
Yanga. Na imejaa.
That is how
Faruk anakuja Shikalo, new keeper from Bandari.
Exactly.
Tumembuy, tunamlaunch.
Yes. So mi peke yangu, wale wachezaji tulikuwa tumesainiwa kama wachezaji 10, stadi imejaa 60,000 people wamekuja kuona tumeletewa kina nani, Faruk ni nani. Tulisainiwa, kulikuwa na Warwanda wawili, Mganda mmoja, Mgana mmoja. So tulikuwa around squad ya watu 10, but stadi ilijaa. Stadi ilijaa.
It has never happened in Kenya.
No, It doesn't.
It doesn't happen in Kenya. Haifanyiki.
Haifanyiki. So ilikuwa experience
Juzi nimeona Simba pia wakimunveil, anaitwa nani?
Yeah, Mohamed Bajaber.
Yes, Bajaber.
Yes.
Midfield wetu. Naona uwanja pia umejaa Simba.
That is how crazy they are about their football. Wanapenda boli yao.
Wanapenda boli yao wenyewe.
Wanapenda boli yao.
So after the two seasons pale Simba.
After two seasons pale Yanga.
Yanga, sorry.
Nilikaa Tanzania miaka almost 6 years. After kutoka Yanga nikaenda KMC, nikakaa pale kama season moja, nikatoka hapo nikaenda Mtibwa. Mtibwa I didn't have a very good stay. Kuna mali hatukuwa tunapatana moja mbili, so I decided to terminate my contract. That was way back in 2023. Nika terminate contract, nikarudi home. Kurudi mtaani nilikaa miezi 6 bila team. Yes, because at that particular time ball ya Kenya ilikuwa imehit so low. Sorry to say this, but after 20, seme corona ilivyohit, ligi ya Kenya ilipotea.
That is mwaka gani ule?
Kweli.
Kweli vitu vingi vilipotea.
Yes, And that is why nili opt kukaa Tanzania.
Vitu vingi vilipotea.
Because sincerely speaking, our league went so low that tukapoteza mpaka broadcast.
Yes, it's true.
Yes. Sababu kila kitu, biashara ni matangazo.
It's true.
Na kama unacheza huonekani, then you're not growing.
It's true.
Unaona? So I decided to stay in Tanzania.
Ukawa mjanja ukaenda Tanzania.
Nikabaki huko huko. Timu nilikuwa nacheza by then haikuwa timu kubwa, sijui ya timu Mtibwa haikuwa timu kubwa, but I was getting enough to support my family and myself. Unaona? So nika opt kukaa huko.
Because pia nakumbuka Tanzania wakati ule corona pia, Rais Pombe Magufuli the late, hiyo time hakuchukulia corona vile ilichukuliwa hapa Kenya.
Yes, alisema
Kenya unajua tuli shut down kila kitu.
Kila kitu.
But Tanzania hawaku shut down.
Magufuli alisema tumuombe Mungu.
Tumwombe Mungu bwana. Na ukishikwa nayo piga zoezi kidogo hapa na pale.
Ndio hivyo.
Maisha yaendelee.
Kila kitu kilikuwa kinaendelea Tanzania, nothing had stopped. Na ni ukweli na ilisaidia.
And it's true. Ilisaidia manake uchumi wa Tanzania haukuwa affected kama wa Kenya.
Yes. So mimi nilivyotoka huko nikakuja home, nikakaa miezi 6. Hiyo miezi 6 sikuwa na timu. So after the window ya half season ilifunguliwa, nikaenda Kakamega Homeboyz. Yes, wakanisign.
Karudi home kabisa.
Pale tukapambana. Hiyo mwaka tukashinda Mozzart Cup. Hiyo 2023 tukashinda Mozzart Cup, tukakuwa tuna represent Kenya kwa Confederation. I can say it was a good comeback for me because staying out for like 6 months and coming back winning something is not easy.
It's true.
So nikakaa pale 2023 mpaka 2024. Then wakakuja KCB. Nikakuja nikasign KCB. Nimekaa KCB 2024 mpaka 2025. Then nikatoka nikarudi Bandari.
Karudi Bandari.
Bandari ni nyumbani.
Mpaka leo.
Ah, mpaka sasa vile naondoka. Chan Yes.
Unaondoka from Bandari.
Mpaka vile naitwa Chan, Then nimekuwa na CHAN tournament mzuri ile wakati nilipata, nimekuwa na wakati mzuri. Then Mwenyezi Mungu akafungua njia nyingine. Sasa hivi naelekea Ethiopia, St. George.
Unaelekea Ethiopia sasa.
Yes.
Wow, usha sign kila kitu?
Kila kitu nimemaliza.
Deal ya Ethiopia ikoaje?
So mbaya.
Ah, sio mbaya.
Sio mbaya.
Is it better than all the other deals you've ever signed?
Siwezi sema hivyo, lakini kulingana na kile nilikuwa napata, sio mbaya.
Uko mahali pazuri zaidi.
Niko mahali pazuri zaidi.
Double ama
Yes. Yes, of Yes.
what you used to get. Kwa hivyo familia itakuwa much better katika ligi ya Ethiopia.
Yes. Yes.
Ligi ya Ethiopia unaionaje lakini ligi yenyewe?
Ligi ya Ethiopia sio mbaya. Ligi ya Ethiopia inakuwa aired na SuperSport. Na ukicompare SuperSport na Azam, I think SuperSport is much better than Azam. And in terms of payment, also ligi ya Ethiopia inalipa vizuri kidogo kuliko ligi ya Kenya.
In terms of talent?
I can say we have talent. We have talent more than them. But in terms of packaging, I think they are much better than us.
In terms of marketing?
Yes, also marketing, because Alex hawezi niambia kwamba utalinganisha Azam na SuperSport. So dharau. So dharau. But SuperSport ni worldwide.
True.
Azam is only in East Africa.
It's true.
Yeah. So unaona pia wewe kama binadamu unajitakia mazuri Ndio.
Unaonekana zaidi kwengine kote ulimwenguni.
Yes.
Naipenda sana. So our biggest issue katika soka yetu Kenya is marketing.
Yes.
We haven't marketed our Hatujai market kafika ile lango ile kinta, lakini tuko na talent na tuko na ligi nzuri.
Yes. We have the talent.
Do you think that sasa hivi vile tumetoka kwa CHAN, unaona kama hiyo momentum inaweza kupick na ikaenda na
Momentum ina pick.
Because right now umesema tuko na leadership mzuri.
Yes. Hussein and Mariga are doing a very good job. Yes. And ukiniuliza kwa nini nasema, ukiangalia wadhamini wameanza kujitokeza. Today police amesign contract na Cooperative Bank.
Yes.
That's a step forward.
It's true.
Kumaanisha kama mtu alikuwa anapata 50,000 atapata 100.
Yes.
Ni kweli?
Kweli.
SportPesa though wameweka pesa kidogo, but wamerudi kwa mpira. That's a plus.
Kweli. Kweli.
Unaona? Ukiangalia sawa Azam venye nimesema si worldwide, lakini at least our football is being aired. Alex, kama unacheza ligi ya Kenya, unacheza national team, you past kuitwa come for trials. What they normally do ni we kama agent, mi niko na mchezaji, unanipresent, tuseme wewe unaniuza mimi. Unasema mi niko na kipa. Kipa wangu ni mzuri, ako national team. Wewe hautasema kwamba mi niende trials. No, the team asks you send his clips. Si ndio?
It's true.
Ni kumaanisha kama tu football yetu haikui aired, hakuna mahali itapata clips.
Hakuna clips.
Unaona?
It's true.
Lakini Azam wana air, ni kumaanisha tutawatumia nini?
Clips ziko.
I'm past going for trials because I believe myself, I'm a brand. Si ndio?
Kweli.
I've been around for like 13, almost 15 years playing this league. So I'm past ile hebu mlete tumwangalie. Unataka kuniona? Ndio hiyo clip.
Angalia tu.
Yes.
Angalia tu. Search. Clips mingi.
Yes. Kama mchezaji umecheza hii ligi ya Kenya miaka 5, miaka mingapi, ni kumaanisha saa hii ukienda uandike Farouk Shikalo inakuletea.
Itatokea pale.
Yes. Haina sita.
Hata mimi nimeangalia Farouk Shikalo ikatokea kila kitu.
Exactly. So we are past hizo enzi za kama venye tulikuwa ligi yetu haikuwa ya kama hiyo 2020, 20 something. Hiyo ilikuwa ngumu sana kuuza mchezaji.
It's true.
And let me tell you one thing. Angalia kama kitu unasema ni uongo. After CHAN tumeuza wachezaji wangapi nje?
Ah, wachezaji wengi. Mimi nashangaa kila mtu yaenda bwana. Mimi mpaka najiuliza, kwani ligi ya home itakuwaje?
Yes.
Everyone is leaving. Wewe umeenda Ethiopia.
Ogama ameenda Austria.
Yes.
Nani anaitwa Jombija ameenda Tunisia.
Yes.
Umeona? Then our top player Gori ilikuwa imeshawahi. Kwa hiyo hawangetoka.
Iliwahi haraka haraka.
Mapema.
Yes.
So ukiangalia we are heading in the right direction.
Okay.
Na mi nikitoka, that means nafungulia opportunity kijana mwingine aonekane.
It's true.
Ogama akitoka nafungulia opportunity kijana mwingine aonekane.
It's true.
Yes, but Tukibanana hapa si itakuwa tunazibia wengine risk.
It's true. Wengine risk ya kusonga mbele na kwenda mbele. Your experience pale katika CHAN. CHAN ilianzisha kitu mpya tu katika soka, na unajua CHAN imekuja na leadership mpya pia unavyosema.
Yes.
President mpya, deputy wake Mariga, Hussein na Mariga, kila mtu anawasifu na kazi yao nzuri. Organization inaonekana iko much better.
Yes.
Marketing pia inaonekana iko much better somehow, hata katika mitandao ya kijamii na kadhalika. Government support from the ministry na kadhalika inaonekana ni kama ambayo iko much better. What would you say about hii season? Manake umekuwa katika seasons mingi sana, umekuwa katika leadership tofauti tofauti, umecheza boli wakati wa government tofauti tofauti.
Yes. Ndio.
What would you say about this season ya soka katika Kenya?
I think this will be, I won't even talk about the season. Naweza ongelea era leadership.
Yeah.
I think we are looking maybe at the best era ile tutakuwa nayo, because they have to run for 4 years if I'm not wrong, si ndio?
Okay. Yes.
I think this is the best era and is the best combination we have had around for quite some time, because ukiangalia Hussein, Hussein is all about marketing. Ukiangalia Hussein amefanya extreme sports for quite a bit, for quite some time.
Yes.
Akona experience in terms of kutafuta masponsor na nini na nini, unaona?
Yes.
Then Mariga amekuwa kwa field. Mariga anajua ball.
Yeah.
Mariga, you cannot tell him anything about football. He knows football in and out.
Yes.
So I think ukicombine hawa watu wawili, mmoja analeta hizo nini marketing, yes, exactly, na huyu sasa analeta yes, unaona?
Hiyo corporate side ya football ground.
So I think this is the best combination we have had around for quite some time. And mimi ukiniuliza personally, I think naweza wavotia na nasema they'll do a good job and they are doing a good job, unaona?
Okay.
I don't think this is the first time we've participated in CHAN, and I think we have gone in the history books because you don't know when Kenya again will get to the quarterfinals of CHAN. Unaona?
Yeah.
So nikidhani wanafanya kazi poa, na bila kusahau pillar wa kila kitu amekuwa Prezo.
Yeah. Yeah.
Prezo amesupport sana, na ukiangalia sahii Prezo ameback sana sports.
Yeah. Yeah.
But hata ukiangalia so football tu, hata athletics, na ukiangalia hata dau hizi posho za sijui kambi nini, ukiangalia ameongeza kidogo, so pande ya mpira tu, bali pande zote.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri.
It's true.
Yeah.
So now let me ask you, kuna Wakenya ambao walikuwa wanasema jamani, kwani hawa maplayer wamecheza CHAN walikuwa wapi all along? Tumekuwa tukicheza tu ball tu. Harambee Stars imekuwa.
Ndio.
Lakini Harambee Stars has never performed the way it performed during CHAN.
True. True.
It has never performed like that.
True.
Are you getting?
True.
Mpaka tukafika katika quarter.
Ni kweli.
Sasa watu wanasema, hii nini ambayo ikafanya kweli timu ya Harambee Stars ikaperform vile? Hata ukiangalia ball, wachana na hata kufika quarter, but ukiangalia ile level ya football ilikuwa iko kwa ground, hiyo level tu ya football, na umekuwa ukiwatch games za Harambee Stars za mapema na nini na nini, there was some level of football that was there.
Yeah. Yes. Yeah, kulikuwa na difference, eh?
Hii level si ya kawaida bro, ni pesa.
Unachokisema ni kweli. Yeah, unachokisema ni kweli because hata juzi bahati mbaya tumepoteza against Gambia.
Yeah.
Tulifungwa 3, na ungesikia Wakenya wengi mtu anakuambia iko wapi ile timu ya CHAN?
Yeah.
Iko wapi ile So unachokisema ni kweli, but kitu naweza kuambia kuna 3 types of motivation.
Timu ya CHAN iko wapi? Yeah. Okay.
Sawa?
Ya kwanza.
Ya kwanza ni maneno. I can talk to you politely like, hey, Alex, enda upambane na nini na nini, unaona?
Yeah.
Na kuna harsh way, ni wewe enda ucheze, usipocheza vizuri nitakutoa na vitu kama hizo. Ni motivation pia.
Okay.
Alafu sasa kuna ya tatu, the most important, pesa.
Chapa. Okay.
So kitu Prezo alifanya, alikuja tu akaweka nini? Pesa. Alex, ngoja nikwambie, sijui hata ama minister, hata Prezo mwenyewe, hakuna mtu anaweza fanya kazi 1.5 hours 90 minutes apate mita.
It's true.
Ni nani? Hakuna.
Hakuna.
Si ndio?
Hakuna.
We mtu amekuwekea 90 minutes, mtu amekuwekea mita, hautajiua?
Utajua.
Sasa
Hey, 1 million in 90 minutes. Sikuwahi kuiona hivyo.
sasa
1 million in 90 minutes. Utakufa. Utakufa kwa hiyo ground. Afadhali ni dead.
Utakufa kweli. Sasa tumecheza game mbili watu 10 na hizo game tulipata matokeo.
Yeah. It's true. Yes.
Umeona?
Yes.
That is why nakwambia.
Mpaka watu wanaanza kusema, tunataka watu 10. Tunataka watu 10. CHAN watu allow 10 people.
Yes. So ukiangalia Prezo alijua kumotivate.
Yeah.
Na kweli Prezo bila kuongea unafiki, bila nisiwe mnafiki, Prezo ndo amekuwa pillar ya hii CHAN.
Yeah. Yeah. Yeah.
Prezo ndo amefanya hii CHAN tukafika mahali tumefika. Kweli.
Bila unafiki.
Bila unafiki, President Ruto ndo amefanya tumefika mahali tumefika.
That guy stood with us. That guy showed us the Kenyan spirit. Unaona? Mimi
What was ngoja kidogo Faruk bwana. Unanimaliza. Napenda vile umesema bila unafiki.
Bila unafiki.
President Ruto ndo alichochea hii moral katika ground. So moral ilikuwa, ukisema President Ruto unamaanisha ni hela ama unamaanisha pia there was something more than just money?
Everything. In terms of motivating with words, in terms of motivating with cash. Unaona? Hizo vitu zote. Baada ya maneno yote ni hela. Tusidanganyane.
Okay. So hiyo mambo ya words, kwani mlikuwa mko naye, you know, he's a busy man.
Prezo used to pop in anytime. Sikudanganya. Ati kesho ni game. Unaweza kuwa mmekaa hivi mnapiga breakfast, ndio huyu.
Really?
Mmekaa hivi sijui mnapiga dinner, ndio huyu. Huyo chali alikuwa anakuja anytime.
Okay.
Kama akuji ni simu. Ni aje? Captain, yes. Hivi na hivi. Imekuwa loudspeaker, tumekaa timu nzima. Faruk ako wapi? Mko ready kesho? Ogama ako wapi? Mko ready kesho? That guy.
Really?
Yes.
He would call.
Yes.
Mnaeka loudspeaker.
Yes.
Really?
Yes.
Anapiga pale kambini. Alafu mnamsikia.
Anapiga kambi. Yes.
Anasemaje ati Faruk yuko wapi?
Yes. Mko sawa? Wewe ndio unanisumbuaga na pesa. Mko sawa? Ogam, utafanya ile kitu? Nitafanya. Haya, ukifanya na mimi nitafanya venye tuliambiana. That huyo jamaa, huyo jamaa amesimama na sisi sana.
Really?
Sana.
Alafu ati mnapiga breakfast anatokelezea.
Anatokelezea.
Anakuja tu anawatia morale.
Anakuja anachukua breakfast yake, anakaa na sisi hapo, tunapiga story nini, tunamaliza basi. Tunaenda kwa room, kulikuwa na room moja ya kutoa ahadi. Kulikuwa na
Mnaenda hivyo. Kulikuwa na room ya kutoa ahadi.
Yes,
So kwa ile room mnaenda peke yenu?
Tunaenda sisi wote na technical bench.
Okay.
Yes.
Alafu na yeye.
Unajua team si wachezaji tu.
It's true, it's true, it's true.
Yes, team yenye tulikuwa nayo CHAN, it was comprised of 42 people. So, Na team, whether ni kit manager, whether ni nani, kila mtu ana role yake ya kucheza.
Yes, it's true.
Unaona?
Whether ni?
Kit manager, whether ni nani, unaona? Kila mtu ana role yake ya kucheza.
Usiniambie kit manager alikuwa anapigwa hiyo mita.
Hai. Sasa si mimi nakwambia.
Usiniambie kit manager alikuwa anatoka na hiyo mita.
42 million. Mkishinda inakuja 42 million.
Kit manager? Ha.
Sasa hakuna sijui mambo sijui ya nini. Baba, kitita mkononi.
Kitita mkononi. Full full.
Sasa Cash.
cash.
We angalia venye utaenda benki. Lakini
Unanimaliza Faruk.
Walai tena.
Wallahi bilahi.
Walai alikuwa analeta hela.
I like that. I like that.
Anakuja kabisa naambia, si mimi nimetimiza ahadi.
Yes.
Tupatane tena Thursday.
Thursday sasa.
Yes.
Fanyeni mambo yenu.
Fanyeni mambo yenu.
Mkicheza na cheza.
Yaani asubuhi game imeisha saa 4.
Yes.
Asubuhi unalala ukijiuliza anakuja saa ngapi kuna kucha.
Maana kikucha ndo hiyo.
Ndo hiyo.
Imeletwa.
Ma CID wanaingia watatu wanne. Inasukumwa inaitwaje mimi sijui hizi trolley za kama guest amecheck in, si unajua
Hizi za kusukuma bag hizi, za kusukuma bag.
Imejaa mpaka juu.
Zinakuja, imejaa. Note.
Ai.
Fulusi.
Wewe unasema nini?
Hapa kanjwa, kanjwa, kanjwa.
Sasa ngoja nikwambie what was interesting.
Niambie. Yes.
Kulikuja baada ya sisi kumshinda Morocco, kuna vile hii table ilikuwa imekaa
Yes. Yes.
kwamba tukicheza na Zambia, Zambia tukitoa draw ama wakitushinda, inafaa tuvuke twende wapi?
Yes. Yes. Twende Tanzania.
TZ. Hapo sasa Hapo sasa
Benjamin Mkapa. Yaani tulikuwa tumengoja hiyo moment bro.
Sasa. So rais akakuja anasema sisi tuna kiwanja, tunaenda wapi?
Yeah. Yeah.
So mnifungie hawa watu niwapatie 2.5.
Nifungieni huyu mtu tubakie hapa.
Niwapatie 2.5. Yes.
Tunaenda Benjamin Mkapa aje.
Tunaenda wapi?
Yes. Yes.
Mzee, tulishinda 1-0. Kesho yake asubuhi, si ati mambo sijui ati enda huku rudi ku 2.5 yako mkononi. Mzee unakutana na mtu kwa lobby amempiga 2.
Hapa kila mtu.
Kila mtu.
Kits manager.
Kila mtu. We, kwa wale watu 42 kila mtu ganji ndo hiyo.
Oh, Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
Sasa
Hey, this must have been your best moment ya career yako as a footballer.
100%. Niseme tu, as a footballer, as a Kenyan footballer, this is the best moment ile niliona worth playing for Kenya.
Yes. Yeah.
Worth playing football.
Kuvaa hiyo jazi unasikia fit.
Yes, I felt proud.
You've never felt like that.
I felt proud, yes. Because AFCON is more than CHAN.
Yeah.
Lakini AFCON tulipata 700,000.
Yeah.
Lakini CHAN tumepata 5.5.
0.5, yeah.
5, tuseme tu 5, roughly 5, because before hata kila kitu, before hii anze, hata kuahidi mita, alivyokuja kukagua grau Kasarani kama ziko ready, alitupiga kwanza mita 5. Niaje vijana, mko set, mtanipigia job? Chukueni kwanza hii mita 5 mjifikirie.
Mlipigwa tu hiyo tu, mjifikirie kwanza, niwaoneshe niko serious, mgawanye.
Jifikirieni, chukueni kidogo kidogo, sijui shida za credit, sijui asta kusikia, mkae vizuri bas.
Yeah. Mkae vizuri. Mkianza kazi mwanze kazi mkiwa na morale.
Yes, huo chali ametusupport, tuko na prezo.
Bahati alileta ile yake mita.
Bahati mdomo tu, Bahati mdomo tu.
Mdomo tu. Hakuwahi kuleta mpaka leo.
Bahati anatafuta kiki na timu ya taifa kusema kweli.
Yeah.
So si mi sipendi mambo ya siasa, but watu wanajitolelea, sawa, vijana wanajisukuma.
Yeah, it's true. Yeah. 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 It's true.
Alex, ukiona mtu anaita mali job, that means kuna kitu anapata kutoka hiyo sehemu.
It's true.
So usicheze na kazi ya mtu, unaona?
Kweli.
Kama uliahidi, tunamrespect.
Yeah.
Bahati is one of the famous musicians we know around, unaona?
Yeah. Yeah.
Na ni mtu ambaye tunaheshima naye sana, unaona?
Yeah.
But doing that, I don't think was right, because sisi ukieka show tutanunua tiketi zako support, unaona?
Yeah. Yeah.
Na sisi ukitupata sehemu tuko, kama umesema utatusupport, tutashukuru ukitusupport, because ni nishike ni kushike ama urongo.
Yeah. Yeah. True. True. Kweli?
So kitu alifanya, personally I didn't think it was right.
Kweli. Yeah.
Kitu angefanya tu ya maana ni kwamba angehakikisha kwamba kitu alikuwa ameahidi kingefika, unaona?
Yeah.
But kusema sijui nini, sababu mi na believe national team tuko camp na ni sehemu ambayo inajulikana, sio mbali, ni hapa The Curve.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini by then tulikuwa Pullman Hotel hapa hili, unaona? So you don't need like kukuja, unajua kitu, yes, unaona kitu inafanyikaga, watu wengi sana wanatakaga akuje changing room ama akuje training ground atoe mbele ya watu.
Sio magic. Mbele ya watu na cameras.
Yes, you don't have, si lazima.
Yeah.
Kama ulikuwa umeahidi vijana wamfanya kazi, we leta, jamani, ndo hii.
Yeah. Yeah.
Si lazima itoke, si lazima itoke mipicha sijui nani.
Itafika, fikisha tu. Yeah.
Raila aliahidi, si kweli?
Aliahidi.
Baba alitenda, alishikani,
Alileta baba. Na hakuna picha. Lakini yake ilifika.
yake ilifika, yani ya prezo ilifika na baba, yani ilikuwa imeshikana yote kwa pamoja.
Yeah, baba ilifika. Yes.
So is only supporting each other.
Yeah.
We are Kenyans, we don't have to kill each other. We support.
Yeah. It's true.
Yes.
Okay. Wow. So 5.5 million. Uko nayo bado ama imeisha?
Hawezi kuwa nayo hata kama unayo, so basi so nzima haiwezi kuwa nzima.
Ah, Faruk bwana. Wala shughuli bwana.
Kweli mimi sikudanganyi, hata kama
Ah, bwana. Papa 5.5 CHAN kwani ni lini bwana?
bana, si ni juzi. Wacha nikwambie.
Kwani usha
Baba, lazima ufanye moja mbili tatu. Kweli?
Really?
Lazima ufanye moja mbili tatu because unajua hii do hata tukianza CHAN hatuku expect tungepata ganji kama hii.
Yeah. Yeah. Kweli.
Sawa?
Kweli.
Mimi siwezi kudanganya kwamba boli ya Kenya nalipa in such a way that utasema ukiacha utakuwa umefanya 1 2 3 4.
Yeah.
Urongo na kudanganya.
Okay.
Unaona? Because ukiangalia hata most of these ex players unaona their life is not, unaona?
It's true. It's true.
So ukipata ganji kama hii, ni wewe mwenyewe uangalie unafanya vipi, unaweka wapi, unajua kila mtu na akili yake.
Okay.
Unaona?
All right.
Siwezi kuambia hiyo do hata kwa sisi wote wale tuliko hiyo camp. Siwezi kudanganya ati kuna mtu ana hiyo do saa hii yote.
Yeah.
Of course kuna tumefanya moja mbili tatu because you need to invest.
Okay.
Ngoja nikwambie kwa nini nakwambia hivi. Kiwanja leo, ploti leo wanauza milioni, si ndio?
Yeah.
Ukifika Disemba hiyo ploti ya milioni inaweza uzwa hata 1.5.
Kweli.
Ama?
Kweli.
So kwa saa hii ukipokea unachukua unaiweka mali unaweka, unaona?
Okay. Okay.
Ndo baadaye hata kama ni ploti ukinunua uache, haina madhara. Si kweli?
Kweli.
In fact ina appreciate. So kama gari, nitanunua dinga kali Disemba nilinunua 2.5, Disemba nauza 1.5 ama 2 million.
Yeah. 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 Yeah.
Si ndio? Ina depreciate.
Yeah. Yeah.
Lakini kitu kama kiwanja ni kitu ambayo ina appreciate.
Kweli.
So we na akili yako, mi siwezi fikiriria mtu because tulikuwa wote kazini, lakini akili kichwani mwako.
Yeah. Akili kichwani mwako. Hakukuwa na mtu yote ambaye alikuwa organized kuja kuwaongelesha, because unajua 5.5 million, I believe a lot of you guys Nataka kuamini tu wengi hawajawahi kuipata hivyo kwa mpigo. Maybe hata watu wamepata, tuseme labda, lakini hivyo kwa mpigo tu kwamba within a short period of time you actually have 5.5 million in your account. A lot of you guys probably mlikuwa bado haijai kufanyika. Hakukuwa na hawakuorganize jamani, mtu atakuja kuongelesha mambo ya
Okay, kulikuwa na hiyo forum. Kulikuwa na hiyo forum lakini mtu hakuja. Mtu hakuja. But ile kitu naweza kuambia tu ni kwamba sisi wale wachezaji experience wale kidogo tumeshika moja mbili ama tumetembea sehemu na sehemu, tulikuwa tunajaribu kusisitizia hawa wadogo kwamba hela ni kama maua. Leo unayo, kesho hauna.
Kweli.
Kwa hiyo fanya kitu ambacho hata kesho kama hauna, mtu akikucheka unamuona yeye chizi, so yeye anakuona wewe chizi. Umenielewa?
Yeah.
Kwa sababu hata uweke vipi, so pesa inakuwa kwamba kila mwisho wa mwezi ilikuwa inaingia milioni.
Yeah.
Ni pesa ambayo iliingia ndani ya wiki mbili ulikuwa na mita 5 na nusu.
Yes.
Kwa hiyo ni kumaanisha fanya kitu ambacho hata pesa ikiisha haukai ndani ya depression.
True.
Because usipofanya kitu, starehe hizi sijui clubbing sijui nini, hizo ni vitu zinatokea kila siku, zinatokea deadly deadly. Unaona?
Yeah.
Leo kuna sijui shisha za kutembea nazo, sijui kesho kuna Adija, kesho kuna nani.
Na watoto.
Lakini ukafanya kitu itakuja kukusaidia baadaye. Unaona? So with the right guidance ya familia na wewe mwenyewe unafanya kitu at least.
Hebu nikuulize Faruk, kuna watoto wengi sana walikuja hii CHAN kucheki game na tuliona moments pale, you know, it was looking beautiful.
Yes.
Uwanja ulikuwa umependeza.
Ndio, ni kweli unachokisema ni kweli.
Niambie tu, unaelewa swali langu. Kuna vitu vilifanyika nje ya uwanja labda?
Unavyosema kiwanja kilikuwa kimependeza.
Ndio.
Pia DM za wachezaji zilikuwa zimependeza.
Unaambiwa cheza kwenye DM.
Sasa Kweli, Kweli wachezaji karibia wote.
DM zilikuwa zimependeza. Nairobi kama Nairobi. Yeah. Yes.
Kila mtu alikuwa na meseji zake Instagram, Facebook, wapi. Lakini kuna vichwa viwili. Ukifikiria na kichwa cha chini, mwanangu umepotea.
Kweli.
Kwa hiyo wale walichukua watu walichukua watu. Wale walichukuliwa walichukuliwa. Lakini at the end of the day, vile nimekuambia, akili kichwani mwako.
All right.
Yes.
So ile time ukiwa katika camp, mkiwa mko kambini tu, You know, games zinafanyika na kadhalika, a lot of is happening pale.
Ndio.
What is it that you are not allowed to do? Not allowed to do mkiwa kambini. Unakubaliwa kuwa na mtotore?
Ngoja nikwambie. I think this is the best coach I've ever worked with.
Okay.
Nikiwa national team for this, Yes, for this Yes, for this like 10 years.
Benny McCarthy. Best coach you've ever worked with.
This is the best I can say I've ever worked with.
All right.
You know why? Ochali anakubali familia yako inaweza kuja kambini, inaweza kuja mazoezini, like anakupatia freedom.
Okay.
Lakini the funny part is that when we are having fun, we have fun. But when it comes to business, we do business.
Okay.
So kitu yeye anakupatia, he gives you all the freedom, but know how to differentiate business and pleasure.
Okay.
Yes.
Wow. So your family would come.
Yes.
Wawatch hata mkitia mazoezi pale.
Yes. Mtoto wako anakuja, mnafanya mazoezi, anaenda kupiga picha na nani. Hata saa hii mtoto atakuja apige picha na Olunga, apige picha na nani. He's allowed. Hata coach mwenyewe apige na mtoi story nini, he's allowed. Because at the end of the day anakwambia tunakuja hapa, hii sweat yote tunafanya, kila kitu tunafanya, sweat yote tunamwaga ni sababu ya familia.
Yeah.
Yeah.
All right.
Yes.
So he's the best coach you've ever worked with.
Yes.
What apart from hiyo unasema kwamba ana allow family, lakini anakuambia differentiate between business and family and leisure na kadhalika. What are some of the other inaitwa nini, pointers ambao unaweza kusema huyu ndio coach ambao ndio the best nimewahi kufanya naye kazi?
Yes. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na coach ambaye ni big brother, ambaye ni kama father, ambaye ni mtu atakuguide.
Okay.
Ni kitu kizuri kwamba hata ukiwa na tajiri wako kazini, ni tajiri ambaye unaweza mwambia chochote wakati wowote na katika hali yoyote anaweza kusimama na wewe.
Okay.
And that is the kind of coach we have right now. A coach that you can lean on, a coach that you can share everything and anything with him. Na he will guide you through because he has seen it, he has done it, he has been there. Umeona? So na hiyo experience yote amegather through the years of playing and coaching, Anatuguide vizuri. Mi naweza sema I'm learning a lot from him and hata siku ile naweza kuwa manager siku za usoni, labda nikija kuwa kocha, naweza penda kufanya kazi anavyofanya yeye. Yeah.
So unasema apart from motivation ya hela, coach pia ni muhimu sana.
Yes, true. 100%. 100%. Ni kama wewe unavyoambiwa kwamba hata ukichagua mama, chagua mama bora kwa watoto wako. Kwa sababu mama ndo mwalimu wa kwanza wa watoto kabla ya nani? Mwalimu wa shule.
Yeah. All right. Okay. Tuko ndani ya AMTV, msikilizaji, bonge la podcast, fastest growing in the 254 right now. Inaitwa Alex Mwakideu, definitely. Now, I want to take a break kidogo, nikupeleke Panari Resort Nyahururu. Nimekuwa mwenyewe pale with my wife and my three children. By the way, pia niko na watu watatu kama wewe. Tumekwenda Panari Resort Nyahururu. It was an amazing time, I'm telling you. We had a time of our life. Please watch this video. Cheki sasa. Cheki kitu nimekuwa nikiwaambia. Cheki tu vile unavyo arrive in style. Mapokezi. Unapokelewa vizuri ndani ya Panari Resort Nyahururu. The team at the reception is an amazing team. Cheki sasa. Cheki tu. Okay, cheers, my love. That's what I'm talking about. Cheki gym. Nimekuwa nikiwaambia kwamba there's a nice gym. Nimekuwa nikiwaambia kwamba there's a nice salon, spa, kinyozi. Cheki sasa. Jionee ili space ya massage kwa watu wawili. This is an indoor swimming pool ambayo iko heated, by the way. So whether kuna baridi ama hakuna baridi, you can actually swim and have a good time with your family. Let me take you to the restaurant. Hii inaitwa The Brown Olive Restaurant. This is where you have your breakfast, your lunch, your dinner. This is where you enjoy. Cheki bar sasa. Hapa mnacheza magames pole pole na family. Kuna paka pool table, kuna paka table tennis. Yani there are games for the adults, alafu kuna games pia za watoi. Look at this amazing playground. Watoi walifurahi. Zemi, Tanya, Naya walienjoy. Amazing space the Panari Resort Nyahururu is. And by the way, you can still go outside, uende uka enjoy Thomson Falls and many other activities outside the hotel. This is the place to be. And we're back. That's what Panari Resort Nyahururu looks like. An amazing space. Nenda utaenjoy na familia yako, nenda na watoi, nenda na wife. Create memories. This is what this life is all about. Ama nenda pia na mtotoree tu peke yake. One of my favorite moments ni ile wakati kwamba tuko pale katika Panari Resort Nyahururu, nikawaambia jamani, nipelekeni Thomson Falls. Wakanichukua wakanipeleka raundi nyingine fiti pale, tukaenda kucheki birds, different types of birds. Amazing, I'm telling you. Sijaona wengi, I'm telling you. After that tukaenda kuangalia mahippos pale, amazing time again. Alafu one of the best sitawahi kusahau ni time wakanichukua pia wakanipeleka pale Thomson Falls pale chini kabisa, nikawatch tu hivi, I was just amazed. Hiyo image haijatoka kwa kichwa changu. I went back to the hotel, I was a happy man. I'm telling you, book your space today, nenda pale na utaenjoy tena sana na itakuwa fiti kabisa. Mtu wangu Faruk.
Yes. Yes.
Watu wanakuitaga Farouk Kibet. Ushaikutana na Farouk Kibet?
Hamna, sijakutana naye, sijapata bahati ya kukutana naye, lakini tunavyosemaga ipo siku.
Sasa Orezo, mshaongea after this?
Yes.
After Chan?
Yes, after Chan tuliongea na sijui hata mbona sikukuona. Tulikuwa na lunch on State House kama unaweza kumbuka.
Lunch on State House, nakumbuka ile.
Yes. Tulikuwa na lunch on State House, Tukapiga na Prezo, story moja mbili.
Yes.
Ni jamaa poa, ni jamaa poa sana.
Nilimwona time moja pale aliingia paka kwa changing room pale, game imeisha na unapaka sijui nani alikuwa yuko kifua wazi pale, Orezo bado anamhug nini, nasema Rais anasalimia wachezaji wametoka kwa uwanja, wako na majasho mingi, wana hug nini.
Ndio.
Nikaona hii si kawaida tena.
Nikwambie, one of the proudest moments kwa changing room ya Harambee Stars, I can say ni wakati tulikuwa tunashinda. But pia the funny thing, wakati tulifungwa, they came through. He was not around, but he sent his vice president Kindiki. Na alikuja proudly anakuangalia kwa uso, anakupatia mkono, anakuambia is well, we are with you guys. Nothing feels good kama hivyo. Unajua, so wakati wa kushinda tu, hata wakati ambapo tumefungwa, mtu anasimama na wewe na anakuambia tuko na nyinyi. It felt good.
Rais anasema ni kuna watu waliwaambia ni kwa sababu haukuwa bwana. Why is it that you are not there?
Ndio.
You should have been there.
Ndio, Nikidhani basi unajua Waafrika pia tuna beliefs zetu.
Maybe tungeshinda ile game. Na kuna mwingine akasema kuna mtu amekuja. Huyu alikuja ndo akaharibu.
Afrika,
I believe mnasikia hizi story zote.
Zote tunasikia, zote tunasikia.
Na mnaziona kwa online.
Ndio, zote tunasikia.
Yeah, you know Kenyans are funny people.
Mkitusema vibaya tunaona, tunasikia. Mkitusema vizuri tunaona, tunasikia.
Na mnatu discuss pia.
Lakini all in all ni kwamba si ni Wakenya. Na being a professional player means that you handle both the situations, negative and positive. So sometimes mtu hata anaweza kucomment rubbish, lakini you take it positive. Because we don't grow when things are positive, we grow when things are negative.
It's true. Last one, nataka nikuulize tu pale kwa sababu kuna hii time tumepigwa hiyo 3-0.
Ndio.
Hii time tumepiga 3-0. Of course Kenyans walikuwa wanauliza, ile timu ya CHAN iko wapi sasa? Hii timu vipi bwana? Watu wakawa wanauliza maswali mengi, wanasema mbona umeleta international stars wengi, maybe hawajacheza na our local stars vizuri. You know, there was, and then Coach Benny McCarthy akajaribu kuexplain this is a different league, this is a different level na kadhalika. What was going through your mind wakati wa Kenya walikuwa wana react hivi? Because Kenyans bado walikuwa na moral fulani, wanaona kama ambaye bado tupo.
Yeah.
You know, then tukapigwa bana.
True. True to wa Kenya after CHAN kumekuwa na expectations kubwa sana because we did a very great job, a very very good job.
Yeah. Yeah.
But yet again, naweza back Coach McCarthy because what he says is true. International level is a whole other different world. Umeona? It's just that siku hiyo it was not our day. We didn't play to our level best na tukafungwa tatu. But awezi, let's say for example, awezi linganisha mtu anacheza KPL na mtu anacheza England ama mali pengine. Unaona? Because I feel hiyo ligi iko juu zaidi ya hii yetu. So he brings lots of experience na vitu zingine pia guidance, unaona? As much as naweza kukumbusha tu kitu. Unaona, after si kufungwa tatu, people really came at Olunga. Kweli ama ni urongo?
It's true.
Waliongea kuhusu Olunga na nini na nini.
It's true. Yes.
Lakini ndo kukua captain. That guy is a captain.
Yeah.
That guy is a very good captain. Unaona? Alitake it in na akawajibu. The next game alifunga bao ngapi?
Aliwajibu.
Unaona? Yes, you don't talk.
It's true.
Yeah, that's how a leader is supposed to react. So coach had every right, na ni ukweli kitu alikuwa anasema.
Watu wakanyamaza.
Hauwezi linganisha mtu anacheza England na mtu anacheza Kenya. It's just that it was not our day.
It's true.
Unaona? So what do we do? We went back, tukaangalia tulikosea wapi.
Yeah.
So tulikuja tukampiga mtu 5 hapo.
Yeah.
Sasa
It's true. Wakenya wakafurahi tena wakapata hope sana.
ndio.
So the future of football, tukiwa tunamalizia malizia hapa nchini Kenya, unaiona vipi ukiangalia maybe the next one year? Because I'm seeing something is happening in the country.
Yeah.
Juzi nimeona under 20 ya mademu imechapa watu karibu 4 mtungi Ethiopia.
Yes. Ndio.
You know, there's just kamood fulani tu ka ushindi.
Yeah. Yes.
Nimeona World Athletics wa Kenya wamekuwa number 2 the whole world.
Yes. Yes.
There's just something happening. Kuna mpaka game nyingine hata sijui, nimeona Wakenya wametamba kweli, game tu mpya tu. Nimeona Wakenya, this ka mood. So in terms of soccer, is CHAN the end ama unaona tunaenda mahali? Because kuna hiyo wasiwasi wa Kenya unaweza kuona ama hii kitu tu ilikuwa ifanyike wakati wa CHAN alafu that's it.
No, I think these are not my words.
Okay.
These are the president's words.
All right.
President Ruto said that CHAN was just the beginning.
All right.
And I think we have AFCON 2027. Na God willing, si ndio tutahost.
Yeah.
Hivyo hivyo the three countries, Kenya, Uganda and Tanzania.
Yeah.
Na tukihost, it means definitely Kenya is in. And Kutoka kwa maneno yake, he said that AFCON will be bigger than CHAN. So I cannot imagine atafanya nini kama hii CHAN alifanya hivi. We are in good direction. We are heading in the right direction. People just have to believe and keep supporting. Na tuombe Mwenyezi Mungu kwamba wadhamini waendelee kujitokeza kwa mpira. Wadhamini wajitokeze kwenye ligi ya Kenya na timu ya taifa, because mali kuna do, of course utaona results.
Utaona results.
So watu waendelee kubelieve, watu waendelee kupush. Kenya is a great country. Kenya is a talented country in terms of football, athletics na nini. Unaona? So we want to get football where athletics is. Because when you talk about Kenya, what comes in mind?
Ni athletics too.
Athletics.
Yeah, it's true.
Unaona? We want to reach that level. Tunataka tupeleke ball mali athletics wako, mali rugby iko, unaona? At least to push. And me, I believe Yes, inawezekana.
Na inawezekana?
We have talents. We have talents. Mi nakwambia, wacha nikurudishe nyuma, for example. Western Region is the powerhouse of Kenyan football. True.
Kweli. Kweli.
Wachezaji wengi wa timu ya taifa ama ligi ya Kenya utasikia Onyango, sijui Wanyama, sijui Ouma, sijui nani.
Kweli.
So Western Yes, true.
Shikoli.
So Western Region is the powerhouse of Kenyan football. Now we have the potential and capacity to do something, to even qualify for World Cup. Personally, me nasema nimecheza AFCON, nimecheza CHAN. What is remaining? Ni World Cup.
Ni World Cup.
Yeah, so Yeah, inafaa to push to qualify for World Cup.
It's true.
I think mimi
When do you think that unaona kama hiyo kama inawezekana na inawezekana lini?
Sahi, this is the time.
This is the time. Hakuna time nyingine.
You build tomorrow today. Leo ndo tunaanza kutengeza kesho.
So what do we need, Baba Faruk? Tunahitaji nini kufika hiyo level?
Tunahitaji wadhamini watoke kwa mpira, watu wa support local talent, to push tupate wachezaji wengi nje. Unaona, the more tunatoa wachezaji wengi nje, wanaenda huko wanaleta hiyo experience hapa. Unaona, the more ball iko na do, tuna attract foreigners wengi. Foreigners. When you bring a foreign player, that means that foreign player should be above Faruk. Kweli ama ni uongo?
Kweli.
I have to learn something from that Yes.
From him.
So that means competition inakuwa wapi?
Inakuwa juu.
Inakuwa juu. Competition ikiwa juu, our national team is improving. Our league is improving. Alex, mwaka gani uliona Kenyan teams wameenda second round kwa Champions League, qualifiers za Champions League ama Confederation? Police have done it. They have gone for the second round. Nairobi United have done it. They have gone for the second round. And cheers to Sakaja. He's really doing a good job with Nairobi United.
Nairobi, Yes.
Unaona?
Yes.
So vitu kama hizo ndo zinafaa to take football to the next level. Inafaa, mi naweza kwambia kama nikikuonyesha kama Instagram yangu, TikTok yangu, Facebook yangu, watoi wadogo, mtu anakutext ama unapigiwa na madha mtoto, mi nataka mtoi wangu aende academy, mi nataka kupeleka mtoi wangu acheze ball, ni nini ndio nahitaji? That's what we need. Haifai sisi tusukume mtoto ama tusukume mzazi apeleke mtoto kwa kiwanja. Unaona? Inafaa huyo mzazi anaona benefit
Yes, ya ball.
Exactly. Lazima kukue after Faruk, lazima kukue na generation next, na next, Unaona?
Na next, na next. Lazima to pass on, to pass on.
That's how we are building. Lakini ukiangalia, wacha nikwambie, when growing up, si labda una masisters, ndio? Labda mimi ningekuwa nataka kuwa shemeji yako. Sister yako akinileta nyumbani, kitu ya kwanza buda yako angeniuliza ni unafanya job gani? Mwambie ball. Unafikiria siku hizo angekubali?
Wangekataa.
Hata wewe mwenyewe ungekataa, eh.
Anacheza ball.
Lakini sai hata sister yako akanileta nyumbani, unacheza wapi? Mimi nacheza ball. Unacheza timu gani? Nacheza St George Ethiopia na national team. Unaona it makes sense.
Utasikia sikia, unasema hapa.
Unaona? Alafu una hizo vitu umeona gava imekuwa ikifanya kwa ball, ball at least inalipa, unaona, at least sister hataenda kusuffer. But way back haungeambia mzazi kitu kama hiyo.
It's true.
So we are heading in the right direction. We just have to keep pushing. We keep pushing and pushing and pushing.
All right.
Kama do iko kwa ball, ball ita grow.
Okay.
Yeah.
Anaitwa Faruk, msikilizaji, Shikoli, number uno.
Yes.
Goalkeeper katika Harambee Stars right now, headed to Ethiopia kwa ligi ya Ethiopia. Amepiga boli kwa miaka mingi, over 10 years. Kenya, piga Tanzania, sasa anaenda kupiga Ethiopia. You know, I wish you all the best, my brother.
Shukran, brother.
Ukienda kuanza shughuli kule Ethiopia.
Asante sana.
Umekuwa launched sana bwana. Umekuwa unveiled sana bwana.
Bana, Bana, ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Umekuwa unveiled sana bwana.
Unaona ukimaliza lini ukifikiria katika akili zako, ama unaona hata ndo mkoko unalika maua, ndo kwanza tunaanza?
No, niseme kwamba right now I still na think bado na kitu ya kuofa. But as time goes, mi ni binadamu na hii ni mwili, unaona. Nitasikia, bado najisikilizia nione, but nataka ku maximize. Unajua kunaga kitu poa kama umecheza umemaliza, mpaka ukiiona unataka kusupport. So kijana mdogo amekuja, unataka tena wewe upambane nao kijana mdogo. Sometimes sio heshima. Umelea mtoto mpaka huyu mtoto sana kuja anataka kukupiku, wewe mnabishana nao mtoto, sio kweli. Kwa hiyo I think I still have some time na miaka kama 6 7 6 7 ya kupiga ball.
Ya kupiga ball.
But nikiacha nitakuwa nimeacha, niingie na mimi nitengeze the next generation.
I love it, I love it, I love it. Sitaweza kumaliza because lazima nikuulize hili swali, wewe ni goalkeeper.
Ndio.
Nimeona kuna wakati kuna story fulani ili trend sana kuhusu wewe, lakini ilihusu goalkeeper.
Ndio.
Ili trend pale kuhusiana na kuuza game.
Ndio.
Is this thing, is it a real thing? Does it ever happen? Ushawahi kuvutiwa hata wewe waya kama kipa ukaambiwa, is it like that, ama because ilikuwa yeye inaonyesha oh simu hapa, goalkeeper vipi tena? Is it a real thing?
Ni vitu ambavyo vinafanyika na vimefanyika, tumeona, lakini mi naweza sema no one is guilty until proven guilty.
No one is guilty until proven guilty.
Yes, lakini tena kuna trend ambayo inatokea kwa mpira wetu wa Kenya ambayo sio nzuri. Alex, kuna siku nzuri na siku mbaya ofisini.
Okay.
Mtu akiona siku mbaya haimaanishi kwamba amebet.
Okay. All right.
Siku nzuri na siku mbaya zote tunazipokea.
Yes.
Lakini ni kitu mbaya sana na ni kitu mimi na condemn. Kubet ni kurudisha mpira wetu nyuma sana. Na wewe pia kama mchezaji lazima ujifikirie, because ukipatikana na betting that means umebuild career miaka ngapi, miaka ngapi, unaona ni kuumiza, unaumiza. But hiyo ni kitu na condemn personally, sio kitu mzuri.
Okay.
That kills football and that kills careers.
All right.
Sio kitu nzuri kabisa, but kama kuna mtu ambaye amepatikana ama kuna kijana ambaye anafikiria, achana na hizo vitu, zitakuua wewe mwenyewe. Because ukipatikana na betting, it not only kills you, but it kills also your generation.
All right.
Yeah.
Your parting shot leo katika podcast?
Mi nashukuru. Nashukuru sana.
Millionaire bwana, nashukuru.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana. Haukununua gari?
Bana, gari nilikuwa nayo hata kabla.
Au ulikuwa nayo? Au kubadilisha?
Hapana.
Ama kuongeza?
Hapana.
Mama watoto wa kumfanyia kitu, mama watoto home?
Kuna vitu nimefanya ambazo siwezi ziweka hapa.
Watoto hawakubadilishwa shule?
Mimi personally na believe nunua kitu ama fanya kitu ambayo hata kesho unaweza irudia tena. Usibadilishe kesho ukaenda ikakulemea. Unaona? Sababu tuna wazuri wetu na tuna wabaya wetu.
Kweli.
Kwa hiyo mimi I'm just living my normal life.
Okay.
Hakuna kitu nimebadilisha because hela inakuja na hela inaondoka.
Kweli. Mimi ningekuwa nishashika mnyama pale. Gari nyingine tu mpya nikaeka kwa parking tu nikafurahia kwa mpigo.
Kila mtu ana ninio yake. Of course, kuna watu wawili watatu nimeona ambao tulikuwa nao kidogo.
Napenda. Yeah. Wameshika vitu mpya.
Asema, matatu kila saa tunapanga laini, haiwezekani.
Sema haiwezekani. Na niko na kitu.
But ni poa, ni poa because at the end of the day pia usitafute alafu tena ukazikwa ukabakisha duniani.
Yeah. Yeah. Unajua?
So mbaya.
Bwana.
But unajiweka in such a way that hata kesho kama iko unaweza endelea na maisha.
Yeah. Yeah. Asante sana my brother Farouk Shikoli. Thank you so much kwa kuja katika AMTV.
Shukran.
Nime appreciate mazee. Asante sana bro.
Asante sana. Shukran.
Tena kwa mpigo. Number uno, goalkeeper Harambee Stars, msikilizaji.
Yeah.
Ndani ati msikilizaji. Nimezoea radio sana. Lakini asante sana. Thank you for watching by the way. Subscribe pale kwa AMTV itakuwa nzuri zaidi. Alafu make sure pia umehit ile notification button. Alafu please spread the word, share widely katika WhatsApp, katika mitandao ya social media and tag me. Tafurahia sana. Until next time, mimi ni chairman wako naitwa Alex Mwakideu.